Movie imeanza ambapo alarm kwenye simu ilikuwa inagonga gonga inaita, na binti mdogo kabisa akiwa anaamka. Na binti alikuwa amelala pembeni ya bibi yake, na bibi alikuwa amelala kwelikweli pembeni yake na huyu binti. Sasa binti akati anamwamsha bibi yake, alishangaa kuona bibi yake haamki. Na alivyotumia juhudi nyingi kweli kumwamsha, lakini akawa haamki. Lakini upande wa pili tunamwona jamaa mmoja akiwa amekaa kwenye gari kimini basi hivi, na amekaa mbele kwa dereva, na jamaa anaonekana akiwa amekasirika kweli kweli. Sasa sijui ni nini kilichomkasirisha, alikuwa anaongea na simu pia. So yamkini mtu alikuwa anaongea naye kwenye simu alikuwa amemkera kidogo. Muda huo jamaa akatuma voice note, akakata simu yake na kutoka ndani ya gari. Muda huo nyuma ya gari yake kile kimini basi kulikuwa kuna maua mengi. Sasa jamaa akatoa yale maua kuyatoa kule nyuma na kuyaweka kwenye ule uchochoro pale alipokuwa amepaki gari yake kwa nyuma. Sasa akatoka lile eneo na kupita kwenye kichochoro kingine na kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye nyumba, na muda huo akakutana na jamaa mmoja akiwa amevaa miwani na akamuuliza, naomba unisaidie taulo pamoja na maji ya uvuguvugu bwana. Sasa muda huo tunamshangaa jamaa akawa ameshika ile taulo na yale maji ya moto akimfuta bibi bwana, bibi yake na yule mtoto. Sasa akimfuta vizuri kweli kweli na yuko makini na kazi yake mshikaji. Sasa kumbe udogo alikuwa amejificha kwenye kabati alivyoona watu wanakuja, na alivyomuona huyu jamaa akiwa anamsafisha bibi yake, dogo akatoka kwenye kabati akiwa ameshika fimbo na kumgonga na ile fimbo jamaa matakoni. Jamaa akashtuka kweli kweli yani. Oya, hata ungekuwa wewe bro lazima ushtuke. Sasa jamaa mmoja akambeba yule mtoto na kumweka kwenye chumba na kumfungia kule ndani. Sasa wakamfungia kule dogo ili asiendelee kuleta vurugu pale, na jamaa wakaendelea na kazi yao ya kumsafisha bibi bwana. Na baadaye wakawa wamemaliza prosesi zao zote, tunaona ndugu wakawa wameingia mle ndani sasa, na yule jamaa akawa ametoka mle ndani. Sasa tunamuona mjukuu mmoja ambaye alikuwa ni tunahitaji sijui mke wa mjukuu wa huyu bibi. Sasa naye sijui ataitwa mkwe au ataitwaje sijui. Lakini huyu mama alikuwa ni mke wa mjukuu wa huyu bibi. Sasa akameuangalia mwili wa bibi na akagundua kwamba pete aliyokuwa amevaa bibi haipo. Sasa akawafuata wale jamaa wawili ambao kazi yao ilikuwa ni kusafisha ule mwili bwana. Kumbe bibi alikuwa ameshakufa. Hapo ndo tunajua kwamba bibi alishafariki bwana. Akaanza kuwasachi wale jamaa hadi wakavua nguo kumuonyesha kwamba sio wao waliochukua ile pete ya bibi. Wakavua nguo kweli kweli bro. Yaani kuonyesha kila kitu kwamba unatusingizia tu sisi, hatujachukua kitu chochote kutoka kwenye mwili wa bibi. Baadaye yule mwanamke kama ameondoka bwana. Sasa sijajua lengo lake na ilikuwa ni kuchukua ile pete tu, ili kaiuze au ilikuwa ni nini. Baadaye mwili wa bibi ukawa umechukuliwa na kuwekwa kwenye jeneza. Wale jamaa wakawa wameubeba ule mwili na kuanza kuondoka nao. Yule msichana anaitwa Wuxiao. Wuxiao alikuwa bado amefungiwa kule chumbani, na akawa ameambiwa na kazini yake kwamba bibi yao amewekwa ndani ya nini? Ya jeneza bwana. Lakini akasema yuko ndani ya box. Sasa binti akaona huu ndo wakati bwana. Gari lilivyoanza kuondoka lile lililobeba maiti, akaruka dirishani bwana na kuanza kuwakimbiza. Akawakimbiza kweli kweli. Baadaye tunaona gari imefika kwenye mochwari. Unajua wenzetu wana mochwari za private zile. Unakuta mtaani kwenu kuna mochwari. Oya noma. Imagine unaambia oya tukutane pale mochwari mwanangu, au vipi blaza? Oya, sasa ile gari kama imesimama bwana. Sasa tunamuona jamaa baada ya kushusha mwili wa bibi na kuingiza ndani, amekaa chini nini, rafiki yake akampa tunda pale, na mshikaji alikuwa anaangalia messages. Sasa kuangalia zile message akashangaa kuona demu wake amemwacha kwa kupitia message bro. Ndio maana muda ule kumbuka alikuwa na chat kwa amekasirika mwamba. Kumbe bwana mwamba ameachwa bwana. Tunamuona baadaye akaingia kwenye gari chap na kuanza kuikimbiza chuma bwana. Akati jamaa anakimbiza ile chuma yake, akawa amemuona yule mtoto, lakini hakupay attention sana kwa sababu dogo alikuwa yuko barabarani anaulizia, inaonekana kama mtu anampa maelekezo fulani. Na jamaa akawa ametoka moja kwa moja na kwenda kwenye duka la nguo, akagonga pale, na inaonekana kama lile duka lilikuwa limefungwa muda ule. Jamaa akagonga kweli kweli mpaka mwanamke mmoja aliyekuwa mle ndani akaja kufungua. Sasa muda huu tunajua huyu jamaa alikuwa anaitwa Bwana San, na huyu demu akasema siwezi kukufungulia mlango San, hata iweje. Lakini kwa sababu San alikuwa anapiga makelele sana, huyu mwanamke ikabidi tu afungue mlango. Bwana we, Sam alivyoingia tu mle ndani akambeba yule mwanamke wake na kukimbia naye chumbani. Lile duka bwana lilikuwa lina chumba kwa nyuma. Akamrushia kitandani.
na kutaka kuanza kumchumu. Lakini kumbuka huyu mwanamke alimwambia San kwamba wameachana kuanzia leo. Akati wana purukushani za hapa na pale, San akijaribu kumshika mtoto mzuri, ghafla bro, mwamba mwingine akatokea bwana. Na ule mwamba alikuwa ametoka bafuni amevaa taulo. Sasa wakaanza kuzinguana na San pale. Baadaye tunamuona huyu jamaa akawa amemshinda San bwana. Demu akamwambia, oya, ogopa wanawake bro. Akamwambia, sikiliza San, mimi na wewe ni basi tena, na nilishakwambia kwenye messages huyu jamaa anakwenda kunioa sasa hivi, lakini pia nina ujauzito wa huyu jamaa, ila jambo baya zaidi ni kwamba wewe San hauwezi kabisa kuwa baba, na ndio maana niliamua mimi na wewe tukaachana bwana. Lakini San kusema kweli alikuwa amekasirika, amekasirika kweli kweli, akaamua kuondoka kwa hasira kinoma. Sasa jamaa alipofika nyumbani kwake akawa amefuatwa na yule msichana bwana, yule binti yetu yule, na ameshika fimbo anamtishia, anamwambia naomba uniambie bibi yangu yuko wapi. Oya, San sasa hivi alikuwa amekasirika, kumbuka ametoka kuachwa mshikaji. Sasa akili yake ilikuwa haiwazi chochote, haina huruma yoyote, hajui chochote. Yani oya mzee, usiambiwe kuhusu kuachwa mzee, inauma kinoma yani. Na binti naye alikuwa hataki kusikia chochote. Hata anko wake alimwambia asiondoke, arudi nyumbani, lakini binti hakutaka kusikia hata kidogo. Sasa binti kwa sababu alikuwa ameingia ndani mwa San, San kwa nguvu na hasira akawa amekabeba katoto na kukatoa nje bwana. Sasa baadaye tunamuona San akiwa anavuta sigara nje ya nyumba yake, na jirani yake akawa amemfuata na kumwambia kwamba bro, karibu kwenye biashara ya mambo ya harusi. Na huyu jamaa alikuwa anataka washirikiane yeye na nani, na San. Oya, San ukijumlisha hasira alizokuwa nazo muda ule, akamkatalia jamaa, yani kwa dharau sana, yani ile vibaya. Unajua ile unaweza kumkatalia mtu lakini kwa wema, kwamba mfano, ah bwana mimi sasa hivi siwezi, lakini akamwambia oya, achana na mimi mwanangu, sijui na nini, yani kwa vurugu fulani hivi. Yule jirani yake baada ya kuona jamaa yuko vile, akaamua kugeuka na kusepa bwana. Sasa akiwa amekaa pale nje, bwana San akawa anaangalia ofisi yake, ambayo ofisi yake ilikuwa na dili na mambo ya mazishi bwana. Lakini at the same time akaangalia upande wa pili, ofisi ya rafiki yake ilikuwa imependeza kweli. Hiyo ofisi ya mambo ya harusi, magauni wanauza, yani tuseme labda wedding business kwa lugha nyepesi au vipi. Lakini ofisi yake ilikuwa imechoka vibaya bro. Aibu. Ile jioni mvua ilikuwa imenyesha nyesha sana, na tunamuona San akiwa amekaa zake nje anaangalia mazingira huku anavuta kama kawaida yake. Na San muda huo alikuwa na marafiki zake wawili ambao walikuwa wanamwambia sana, acha kufikiria sana kuhusu matatizo yako bro. Lakini jamaa alivyoambiwa vile na marafiki zake, mshikaji akawa anajua kwamba washikaji wanamtukana, wanamock, yani kama wanamdharau fulani hivi. Unajua ukiwa unaambiwa ukweli wakati mwingine unaweza ukahisi kama washikaji wanakuzingua tu. Ndo kijana wetu akawa anahisi hivyo sasa. Sasa muda huo akati anaendelea kubishana bwana, binti yetu akawa amefika pale tena akiwa ameloa jasho na ana hasira kweli kweli mtoto. Na swali lake lilikuwa ni moja tu kwa bwana San kwamba bibi yake yuko wapi? Mimi ninamtaka bibi yangu, naomba uniambie bibi yangu yuko wapi? Lakini pia tunamuona mjomba wake na Xiao akawa amefika pale, yani mjomba wake na yule binti. Na mjomba wake alipofika kutaka kumchukua binti akawa amekimbia na kumtoroka mjomba, hataki kabisa kuondoka. Na ikawa ni ngumu sasa kumchukua binti na kwenda naye nyumbani sasa, kwa sababu binti anamtaka muone bibi yake kwanza. Oya, mjomba naye akawa amechanganyikiwa kweli kumuona binti hataki kurudi nyumbani. Sasa mjomba akapata idea, akasema, bwana San, naomba nikukabidhi Xiao umchukue awe mtoto wako sasa, labda umuadapt au vyovyote. Sasa mwanzoni bwana San akagoma kata kata, hebu achana na mimi bwana. Lakini sasa mjomba akamwambia, sikilizeni, naomba mkae na binti hata kwa siku tatu angalau, ili mumpe majibu anayoyataka kutoka kwenu. Rafiki yake na San alivyoona hela kutoka kwa mjomba akasema tunamchukua, tunamchukua. Haraka akakubali mshikaji bwana. Chezea hela bro. Na akasema kwamba tutakaa naye hapa kwa siku tatu bwana. Na baada ya siku tatu ilibidi wamchukue na kumrudisha. Sasa muda ule rafiki yake na San yule mwanamke akaanza kumsaidia yule binti, na baadaye tunaona wakawa wameandaa chakula pale, tambi zile, na kumpa binti chakula aanze kula. Binti akala kweli kweli na akala mpaka kalamba sahani. Na tambi zingine zikawa zimeanguka mezani, binti akaziokota na kuzibugia zote bwana. Sana akamwambia, wewe binti, iko chakula kilichoanguka ni kichafu, kwa nini unaokota chakula cha chini? Sasa baada ya kupata kile chakula, binti akamwambia, sikiliza San, Mimi kila siku jioni nimekuwa nikicheza game na bibi yangu kabla sijaenda kulala, baada ya kula tu. Kumbuka Bwana San alikuwa na sila zake hapo. Lakini kabla ya kuanza kucheza, Bwana San akamwambia binti, sikiliza sasa, nitacheza na wewe kama utakubaliana na mimi. Akachukua pete ile ya dhahabu ya bibi yake na ubinti na kuisema kwamba sikiliza, nitacheza game lakini lazima tuweke hii kama kigombanio chetu. Yani wanatakiwa wacheze kamari na atakayeshinda anachukua ile pete. Na pia Bwana Sana akasema kwamba umeona sasa ndugu zako walikuwa wanani accuse mimi kwamba nimeiba pete ya bibi yenu, lakini kumbe ni wewe umechukua. Yani Siao ndio alikuwa amechukua ile pete bwana, kumbe. Siao akasema kwamba niliamua kuchukua hiyo pete kwa sababu nina uhakika ndugu zangu wangeweza kuiba haraka sana, lakini mimi kwangu kuchukua pete hii ni kumbukumbu nzuri kumuhusu bibi yangu. Bwana we, wakaanza kucheza pale. Watatu wote wakawa wamemchangia dogo, lakini wote wakawa wamepoteza ile game bwana. Dogo alikuwa anajua kweli kweli. Mafunzo ya bibi bro ni mafunzo mazuri sana. Sasa walivyoenda kulala, ikaja issue moja bwana. Dogo akawa amelala kitanda cha juu, ilikuwa ni bunk bed. Dogo amelala kitanda cha juu bwana. Akati Bwana Sana amelala kitanda cha chini, maji yakaanza kumwagikia. Oya, ulikuwa ni mkojo huo mzee. Dogo anakojoa bwana. Oya, na dogo ilibidi ajikojolee kwa sababu alikuwa anaogopa kutoka nje kwenda chooni bwana. Na kitu kikubwa ambacho alikuwa anaogopa kwenda chooni kwa sababu chooni kulikuwa kuna midori ya kutishatisha according to yeye sasa. Na Bwana San kwa haraka akatoa blanket ambalo alikuwa anatumia binti yetu na akaliweka kwenye washing machine. Bwana wenzetu, hata uwe maskini lazima uwe na washing machine. Sisi mtu akiwa na washing machine tunamuita tajiri bwana. Hivyo sio vitu vya matajiri jamani. Ni vitu vya kawaida tu, au vipi? Sasa baada ya pale Bwana Sana akaamua kwenda kuitoa ile midoli chooni na wakamwambia binti alale sasa. Kwa sababu chooni hakuna midoli tena, asiogope na akipatwa na mkojo aende kukojoa. Lakini Bwana Sana hakutaka kulala pale chini tena bro. Akaamua kulala kwenye kiti muda ule. Ilipofika asubuhi, baba yake na Sana akawa amempigia simu. Sasa baba yake akamwambia, naomba tuonane, lakini tafadhali hakikisha unakuja na kile kitabu chekundu. Kitabu chekundu kiko wapi sasa? Jamaa anaanza kukitafuta, akakumbuka kwamba alikiacha juu ya shuka jana. Shuka gani? Pale alipokuwa amelala binti. Oya, bahati mbaya jana kumbe alikusanya hata bila kuangalia. Akawa amekusanya mashuka ametupia kwenye mashine ya kufulia, washing machine. Na kile kitabu chekundu na chenye kilikuwepo ndani ya washing machine. Lakini bwana, kumbe kile kitabu chekundu kilikuwa ni kitabu cha thamani sana kwa Bwana San. Ilikuwa ni kwamba baba yake San anataka kumpa San nyumba, na bila kile kitabu chekundu San hawezi kuipata nyumba. Bwana San alikuwa amekasirika kweli kweli kuona kwamba kwa nini kitabu tu kile ndo kiweze kumkabidhisha nyumba kutoka kwa baba yake. Kwa nini baba yake asimwamini tu hivyo hivyo? Lakini sasa baba yake San naye akawa very suspicious, kwa sababu alijua kwamba kijana alikuwa na plans nyingine kuhusu hiyo nyumba. Yamkini mzee alikuwa anajua kwamba kijana anataka kuuza nyumba apate mkwanja. Ndio maana naye alikuwa anampa condition za maana ili kijana asipozifuata asipewe nyumba. Baba yake San akamwambia, sikiliza San, mimi ninakuangalia kweli kweli, macho yangu yote yapo kwako. Sasa muda huo akiwa na baba yake pale, Sana kama amepigiwa simu na mwenzie. Mwenzie akawa anamwambia kwamba inatakiwa waende hospitalini kwenda kubeba mwili ili waweze kupeleka wapi? Mochwari. Lakini kijana San sasa mambo yalikuwa yamemzidia kweli kweli kichwani mwake. Demu wake kamwacha. Kakosa nyumba ambayo itakiwa ichukue as soon as now, as leo, lakini kaikosa kwa sababu ya dogo kukojoa. Akawa hataki kwenda bwana. Lakini muda huo baba yake akamwambia wewe, wewe. San baada ya kuona vile ikabidi akimbie bwana kwenda kuonana na marafiki zake sasa. Na baadaye tunamuona San akiwa yuko hospitalini anasubiri. Muda huo Sayo, hili jina la huyu binti ni gumu kweli kweli aise. Nitakavyolitamka ndio hivyo mtakavyolielewa au vipi wanangu? Oya, ni noma kinoma noma. Binti alikuwepo pale bwana. Akawa anamdisturb kweli mshikaji. Na binti aliendelea kumuuliza kwamba namtaka bibi yangu, bibi yangu yuko wapi? Sasa muda ule rafiki yake yule wa miwani akawa amekuja bwana. Na akakaa pale, jamaa anaonekana amechoka kweli kweli. Lakini binti akaendelea kulalamika na kutaka kumuona bibi yake. Lakini Sana akasema sawa, haya twende nikakuonyeshe bibi yako bwana. Akamchukua na kumuingiza mpaka mochwari. Na alipofika mochwari, lakini pia baadaye wakawa wamepelekwa kwa ajili ya kumuona mtoto aliyefariki ambaye wanatakiwa wamchukue na kumpeleka kwenye mochwari zile za kulipia sasa, achana ya hospitalini. Akaupa heshima mwili akiwa bado na yule binti yetu Shaon, Shaon sijui Shaomi anajua yeye. Jamaa akatoa heshima zake kwa yule binti, yule mtoto aliyefariki, akasema na mimi nina binti yangu hapa na nini. Baadaye tunaona jamaa akawa ana sign contract, mkataba ambao Akaupiga picha na kutuma ule mkataba aliopiga picha kwa baba yake ili baba yake aone kazi ambazo kijana amekuwa anazifanya bwana. Baadaye wakawa wamefika pale kwenye zile mochwari za private, na Sana akamwambia Shaon kwamba abaki kwenye gari asitoke hata mara moja. Lakini mara ya kwanza huyu binti akawa amekubaliana bwana, akawa amekaa tu mle kwenye gari, hana habari yoyote, anachezea fimbo yake. Lakini muda huo bwana maiti ikawa inapita, na muda huo sasa binti alivyoliona akakumbuka kwamba kazini yake siku ile alivyoondoka na bibi yake alimwambia kwamba bibi wamemweka ndani ya lile boksi. Sasa alivyoliona hili akajua labda ni bibi yake pia. So dogo akachomoka kwenye gari haraka na kuanza kulifuata lile sanduku hadi ndani kule ambako walikuwa wanalipeleka bwana. Sasa kumbe bwana ile ilikuwa ni msiba wa watu wengine kabisa, na binti akakimbia moja kwa moja mpaka pale na kuanza kuleta vurugu bwana. Wale wafiwa walikuwa wamekasirika kuona huyu binti analeta vurugu, na inakuwaje mtoto mdogo anaingia kwenye mochwari, inakuwaje? Yani haiwezekani, na hawaruhusiwi kabisa watoto kuingia maeneo hayo. Oya, San akawa amekasirikiwa kweli pale na ofisa ambaye yuko pale, yule anayesimamia lile eneo bwana, na akaambia unakujaje na mtoto hapa? Baadaye wakamwambia San, marufuku kuja hapa wewe, na marufuku kuleta maiti zako hapa tena. Sasa oya, San alikuwa amekasirika bwana, akamfuata binti na kwenda kumlalamikia, unaona ulichokifanya sasa, angalia unadhani ulichonifanyia ni kizuri eh? Baadaye akamchukua yule binti kumtoa ndani ya gari bwana na kumsogeza mbele, akamuonyesha chimney, chimney kwa Kiswahili inaitwaje? Kitolea moshi kile cha kwenye jiko, lile ambayo watu wengi huwa wanafunga inatoa moshi juu kwenye nyumba yako, na kumwambia kwamba unaona yule moshi ule unauona, bibi yako ameenda mbinguni kuonana na Mungu. Xiaomi akaanza kulia bwana, na hapo ndipo alipojua kwamba bibi yake amekufa na ameondoka forever, hatorudi tena bwana. Sasa yule rafiki yake na San, yule mwanamke yule, akaanza kumbembeleza Xiaomi wetu na kumbembeleza kwelikweli, binti tulia, binti tulia, nyamaza, bibi ndo ameenda hivyo binti yangu. Sasa pia yule rafiki yake na San mwenye miwani, bwana miwani tutamuita huyu, naye akaanza kumwambia binti, sikiliza, bibi yako hajapotea huko mbinguni alikoenda. Bibi yako anaenda kule kuwa star, atakuwa mtu maarufu kweli kule. Imagine wanamwambia binti maneno yote hayo ili tu waweze kumtuliza. Sasa muda huo kuna mzigo ukawa umeletwa pale. Ilikuwa ni kiboksi cha rangi ya pink ambao bwana San alikuwa ameoda ili aletewe. Oya, hicho kiboksi sasa kitatumika kesho na mteja wake na bwana San. Usiku ulipofika, bwana San alivyoenda kulala akawa amelala na yule rafiki yake, kibonge. Sasa akati wamelala pamoja, kitanda kilikuwa kidogo, bwana San akaanguka kitandani mzee. Na alivyotoka nje akashangaa kumuona binti akiwa amekaa peke yake nje usiku wa manane. San akamfuata na kumwambia, wewe unafanya nini hapa nje? Akamwambia kwamba ninaangalia nyota. Lakini bwana San hakujali tena bwana. Hakumjali mtoto hata kidogo. Unajua kama hujawahi kuwa na mtoto, hey, you don't care kabisa. Jamaa akatoka pale na kwenda kulala zake kwenye kiti tena. Bwana we, ilipofika asubuhi bwana San alichanganyikiwa kinoma baada ya kuona kwamba ile boksi lake la rangi ya pink likiwa limecholwa cholwa kinoma na binti. Sasa siku ya mazishi ikawa imefika bwana. Na ile familia, kumbuka ule mwili walioubeba jana wa yule mtoto mdogo, inabidi sasa uchomwe, na ukishachomwa jamaa wanachukua majivu na kuyapeleka kwa familia ya yule mtoto bwana. Na bahati mbaya sasa kile kisanduku ndo ambacho binti huyu sasa Xiaomi amekichola chola kweli. Sasa jamaa wakawa wanaogopa kweli, Sani pamoja na rafiki yake Miwani wakawa wanaogopa kinoma yani. Wakawa wamechukua kile kisanduku na kukifunika na nguo nyeusi, kitambaa cheusi, na kukipeleka kwa familia bwana. Kwa baba pamoja na mama wa yule mtoto aliyefariki wakakipokea na kusema, mbona mmekifunika hivi? Miwani akaanza kuomba msamaha mapema hata kabla hawajakabidhisha kile kisanduku bwana. Lakini wazazi wa yule mtoto marehemu walivyokifunua kile kisanduku wakakifurahia kweli bwana na kushukuru kweli kweli na kusema kwamba binti yetu alikuwa anapenda sana kuchora, mlichokifanya hapa ni kitu kizuri, tumekifurahia bwana. Ikawa ndio pona yao yani. Na mke wa yule jamaa, yani yule mwanamke ambaye mtoto wao amefariki, akaenda na kwenda kumsaidia Xiaomi kumfungafunga nywele bwana, wakimshukuru pale, na wakawa wamemshukuru kweli bwana Sani. Sasa walivyorudi nyumbani kwa bwana Sani, kuna snacks mbalimbali ambazo walipewa zawadi kutoka kwa wale wafiwa, basi wakazichukua na kuanza kuzila pamoja pale, wakifurahia pamoja. Sasa Wakiwa wanakula pale, bwana Miwani akasema kwamba Xiaomi sio mtoto mbaya yani. Mwanzoni walikuwa wana mind kwamba dogo anawazingua sana, lakini akasema sio mtoto mzinguaji. Na Xiaomi akawa ameangusha zile snacks pale ambazo walikuwa wanakula, clips sijui zile, akaanza tena kuziokota chini. Pia San kama alivyomwambia siku ile ya kwanza ambapo aliokota tambi, akamwambia wewe kuokota chakula cha chini sio vizuri. Akachukua kichupa cha snacks kingine akakifungua na kumpa Xiaomi. Na pia bwana San naye akawa anakula pale pale. Lakini bwana kabla yeye ajala kuziangalia vile vidude, kumbe hakikuwa chakula bwana. Xiaomi asharushia mdomoni na kumeza. Oya, Sani akawa amechanganyikiwa, akawa amembeba mtoto chapu na kwenda naye hospitalini bwana. Hospitalini wakawa wamemwangalia na kumchunguza mtoto, baadaye wakaja wakamruhusu, akawa ameruhusiwa kutoka hospitalini. Oya, Sani alikuwa amepagawa, imagine mzee. Akawa amepewa dawa pale na wakawa wamemwambia mtoto aende wapi? Aende chooni bwana. Na tunamuona sasa Xiaomi akiwa anatoka chooni, tunaona hawa watu wazima watatu wameshika chopsticks. Chopsticks ni zile sticks ambazo wanatumia kula sasa watu wa Asia, China, Korea na watu wa upande huo bwana. Unaona hawa watatu wakawa wameenda chooni bwana, na wakawa wanatafuta kile kitunda ambacho Xiaomi alikuwa amekimeza mara ya kwanza. Baadaye wakawa wamekipata bwana. Na baada ya kukiona kile kitunda wakawa wamefurahi kwamba sasa afya ya Xiaomi itakuwa sawa kama amekinya kile kitunda. Maana issue ilikuwa ni kwamba atakinya kitatoka. Ndio maana watu wazima wakaenda kuchakatua mavi kule. Oya, vinachekesha. Baadaye tunamuona Sana kama amepigiwa simu na anko wake Xiaomi, na Sana akamchukua yule miwani, wakaenda wote kwenda kuonana na mjomba wake Xiaomi. Sasa walipofika pale, kabla hawajaingia ndani, wakawa wamesikia kelele. Mjomba mtu na mkewe walikuwa wanabishana kweli kweli. Mke wa mjomba alikuwa hamtaki Xiaomi, alikuwa hataki kumlea huyu mtoto. Wakawa wanarumbana kweli kweli mle ndani. Sasa baada ya kusikia ile vurugu bwana, San pamoja na Miwani na Xiaomi wakaamua kurudi kwenye gari na jamaa akaamua kuondoka na binti tena. Wakawa wameamua kurudi naye nyumbani kwa Sani bwana. Lakini walipofika ile wanapaki tu gari bwana, baba yake Sani huyu hapa. Na baba yake alikuwa anamsubiri Sani akiwa amekasirika kweli kweli. Na kilichomkasirisha zaidi mzee baba yake Sani ilikuwa ni kwamba alikuwa hajui kwamba Sani ana mtoto anayeishi naye pale, analea mtoto. Mzee akana mind kwa nini analea mtoto huyo? Sasa mshua akataka kumtandika bwana San bwana. Xiaomi akawa ameshuka kwenye gari haraka na kumzuia na kumwambia hapana, usimpige. Sasa baba yake Sani kabla hajaondoka akiwa na hasira akamwambia Sani, nitakufukuza wewe. Sasa kwa sababu ya hiyo incident ilikuwa ni kitu mbaya sana kwa San. San hakuwa na usingizi hata kidogo usiku ule bro. Hata ungekuwa wewe mzee, mshua wako anakuambia anakufukuza. Oya, si mchezo mzee. So ilikuwa ngumu kinoma kupata usingizi kwa sababu hiyo jamaa. Na ikabidi sasa aondoke kitandani na kwenda zake kwenye kiti. Akawa amekaa kwenye kiti anachezea simu yake. Oya, jambo baya zaidi likaja likamgonga pale pale kwenye kiti. Oya, siku ya kufa nyani mzee, miti yote unateleza mzee. Yaani hakuna mti ambao utakuwa mkavu utakusaidia upande, lazima uteleze mzee. Jamaa akaona invitation card, yani kadi ya mwaliko wa harusi wa mpenzi wake. Patamwe, usiombe kukute mzee. Unataka kufukuzwa na baba yako, umemchukua kumlea mtoto ambaye ulikuwa hutaki kumlea, ndugu zake wamemkataa, alafu at the same time unapewa kadi ya mwaliko ya mwanamke unayempenda kinoma au mwanaume unayempenda kinoma. Bro, unaweza ukachanganyikiwa nakwambia. Yasikie tu kwa mtu mwingine hayo, lakini yasikukute wewe hata kidogo. Muda mfupi baadaye, Sana akawa ameanguka kwenye kiti chake, na muda huo tunamuona Xiaomi alikuwa hajalala vizuri, akawa ameona kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Lakini binti akawa anamcheka jamaa bwana kimya kimya pale. Yaani Sani anaingia matatizo afu binti yeye anamcheka. Jinga lile linaanguka kwenye kiti. Oya mzee, noma sana. Asubuhi ilipofika, Sana akiwa amelala pale kwenye kiti, Xiaomi akamtandika kibao cha sura bwana. Akamwambia, tafadhali bwana Sani, naomba namba yako. Yaani Xiaomi anataka namba ya Sani bwana. Na muda huo akachukua ile namba na kuiandika kwenye smartwatch aliyokuwa ameivaa mkononi mwake. Sasa baada ya kupata namba ya San, binti akamtumia picha aliyompiga kwa kutumia saa yake jana usiku, ambapo jamaa alianguka kwenye kiti bwana. Mawazo mzee, mawazo ni noma mwanangu. Imagine jamaa anaanguka na sofa lote lile. Basi asubuhi ile wakaamua kwenda zao pale nje kupata breakfast bwana.
Na Xiaomi akawa anakula zake noodles, yani tambi pale kwa haraka kinoma. Na bwana Sani akamwambia, wewe binti, kula taratibu, unakimbilia wapi eh? Na ni marufuku kuokota tambi zote ambazo zimeanguka chini, sawa eh? Lakini tunamwona Xiaomi kumbe alikuwa anakumbuka maneno ya bibi yake, ingawa bwana San akaendelea kumkataza kwa sababu bibi yake nayo binti alimwambia ni marufuku kupoteza chakula. Unajua ukitoka kwenye familia ambazo hazina afya nzuri ya kifedha, wazazi wetu huwa wanatuhakikishia kwamba jamani, kutupa chakula sio kitu kizuri bwana. Oya, binti akaamua kuinuka na kuondoka kumwacha bwana San pale. Baadaye tunaona bwana Sani anapigiwa simu na huyu binti na Xiaomi bwana. Na Xiaomi akamwambia, tafadhali naomba uje huku kwenye park. Sehemu zile za kukutania za kuchezea watoto ndo zinaitwa park. Na bwana San alipofika pale akamuintroduce San kwa mzee mmoja pale. Sasa huyu mzee akamwambia San kwamba anataka amwandalie msiba wake yeye. San akasema, unasemaje wewe mzee? Msiba wako siwezi kufanya hilo jambo. Mtu aliye hai mimi siwezi kumwandalia msiba hata iweje. Alafu San akageuka na kuanza kuondoka bwana. Lakini mzee akaanza kumfuata San na kumwambia kwamba sikiliza, nitawapa hela nyingi sana mkiamua kunifanyia hiki ninachokitaka mnifanyie. Sasa Miwani, kumbuka Miwani alikuwa ni mtu wa pesa bwana. Akageuka na kukubali baada ya kusikia hela nyingi. Oya, hata bwana San alikuwa hajamruhusu bwana. Sasa usiku Sani pamoja na marafiki zake wawili na binti yao Xiaomi wakawa wamekaa pamoja wakipata msosi bwana. Na walikuwa kama wanakasherehe fulani hivi nyumbani. Siku ile walikula vitu adimu kidogo. Na pia tunawaona San pamoja na Xiaomi kama wakawa wanacheza cheza kidogo pale. Na dhani sasa wameanza kujuana taratibu taratibu. Unajua mtu mara ya kwanza inakuwa ni ngumu kujuana vizuri. Lakini sasa tunaona afadhali kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili. Sasa baadaye tunaona wanaanza kufanya maandalizi ya event ya yule mzee. Yule mzee aliye request kwamba wamwandalie event ya kifo chake. Sasa sijajua wanamwandaliaje hiyo event. Basi tunaona wakaanza kukodisha nguo na wakawa wana oda watu kama wageni kwenye hiyo event yao bwana. Oya, siku ikawa imefika bwana, watu wote wakawa wamevaa sare, yani kama costumes hivi, na wamepiga zao makeup za maana kweli kweli. Na wageni walioalikwa pale walikuwa wanalia kweli kweli, yani si unajua wale wazee wa kulia misibani hata huko kwao kumbe wapo bro, na wenyewe walikuwa wanalia vibaya vibaya. Miwani ndo alikuwa kiongozi wa kulia, alikuwa analia Miwani wewe kama kapoteza mama yake vile. Muda mfupi baadaye familia ya yule babu ikawa imefika pale bwana. Wamekasirika kwelikweli na wakawa wamekuja na polisi na kumkamata bwana San bwana. Sasa wakati huo wakawa wamewachukua kina San na marafiki zake hawa watatu wamewapeleka polisi. San pamoja na marafiki zake wakiwa wamekaa, tunaona familia ya yule mzee wakawa wanabishana na polisi pale. Sasa bwana Xiaomi pale akiwa amekaa na bwana San akaanza kumbembeleza, akawa ameona kidonda usoni kwa San na kuanza kukifutafuta bwana. Baadaye polisi akawa amekuja pale mbele yao akawapa papers za kusign, washikaji wa kasaini pale nini na kukubaliana. Baadaye wakawa wameachiliwa bwana. Akati wanatoka nje sasa, wakawa wamekutana na yule babu aliyewaomba wamwandalie msiba wake bwana. Na babu akawaambia kwamba sikilizeni wajukuu zangu, mimi niliamua mnifanyie kile mlichonifanyia ili niwalipe hizi hela zote ambazo nimewalipa, kwa sababu ndugu zangu, familia yangu najua ingegombania pesa zangu mimi nikifa. Hapa tu niko hai bado wanazipambania pesa zangu, nikifa itakuwaje sasa? Ndio maana nikawaleta ninyi ili muweze kuhakikisha mnafanya hili jambo. Oya, mzee alikuwa smart kinoma. Lakini pia yule mzee akamwambia San kwamba ninamjua bibi yake Xiaomi, yani yule bibi yake binti yetu, anamfahamu kumbe bwana, walikuwa wanajuana. Lakini akatumia muda huo kumshukuru bwana San kwa kumsaidia huyu binti kwa sababu bwana San amemchukua binti na anaishi naye sasa hivi. Sasa bwana San alipofika nyumbani kwake alishangaa sana kumuona baba yake mambo aliyoyafanya. Baba yake na San aliharibu kila kitu nyumbani kwa San. Sasa sijui mzee ni nini, ni uzee au ndo hasira au ni nini bwana. Mzee ameharibu kila kitu. Mshua alivunja hadi madirisha na alikuwa na hasira sana juu ya mwanae bwana. Na kilichomkasirisha zaidi ni kwamba kwa nini San ameamua kwenda kufanya msiba wa mtu ambaye yuko hai. Hilo jambo lilikuwa limemkasirisha sana mzee. Sasa sijui nini ambacho San atafanya mzee wake atakifurahia yani. Lakini kumbuka pia San sio yeye aliyekubali, alikubali rafiki yake, na kwa sababu rafiki yake alikubali, yeye angefanyaje sasa? Lakini pia muda huo Xiaomi kama kawaida yake akaamua kumdefend, yani kumsimamia bwana San na kumwambia baba yake San kwamba yeye ndiye aliyefanya kila kitu, yani ubinti ndiye aliyeorganize kila kitu. Lakini muda huo San naye akaamua kubadilika bwana. Amechoka kuonewa, akammwagia moyo baba yake pale na kumwambia, baba, unanizingua sana kila siku hili mara lile. Dada yake San akawa amekasirika na kumtandika kibao San pale, akamsaidia baba yake na wakawa wanaondoka muda huo. Tunamuona Xiaomi naye muda huo akitokwa na machozi kweli kweli bwana. Sasa San akaamua kumsaidia Xiaomi kurekebisha fimbo yake ile ambayo ilivunjwa kwenye hizo vurugu bwana. Binti akawa analia kweli kweli pia. Analia. Sasa San akamuuliza, kwa nini unalia? Akasema, nina huzuni sana kwa sababu kila wakati ninakuletea matatizo wewe. Muda huo bwana San akaanza kumbembeleza binti na kumwambia, tafadhali usilie, lala, na ukilala utaanza kuziota nyota, na ukiziona nyota ujue bibi yako ameamua kuja kukutembelea na kukusalimia kwenye ndoto bwana. Binti akamwambia, naomba unisaidie kutengeneza saa yangu iliyoharibika. Basi muda huo Sani akachukua peni na kuanza kumchora binti kwenye mkono wake akimwambia kwamba hii ndo saa yako bwana. Unajua watoto bwana wanafurahia vitu vidogo vidogo sana. Akamwambia hii itakuwa saa yako ya muda kwa sasa. Ilipofika asubuhi, Xiaomi akawa amemuona mtoto wa kiume wa jirani yake na San pale, ambaye walikuwa wana umri kama sawa fulani hivi. Na huyu kijana alikuwa anasoma tungo, tungo au tunaweza tukaziita mashairi, na alikuwa anazisoma shairi kwa sauti kidogo. Wakati Xiaomi anashangaa shangaa pale, bwana San akawa amemuita, Xiaomi, njoo upate breakfast, njoo hapa haraka sana. Na muda huo sasa San akawa anajua kwamba inabidi nimpeleke Xiaomi aende shule. Sasa akati bwana San anataka kumpeleka Xiaomi binti yetu shule, akaamua kwanza kumtembelea mjomba wake na binti bwana, ili waweze kuongea kuhusu swala la binti kwenda shule. Lakini San akawa amemuuliza mjomba, akamuuliza kwamba kwani wazazi wa Xiaomi wako wapi? Na muda huo tunakuja kujua kwamba wazazi wa huyu binti walikuwa wameshafariki. Yaani mama yake na huyu binti alikuwa amefariki, lakini baba yake alikuwa hajulikani aliko. Jua watu wasiojulikana sio kufanya maovu mengine tu, hata kutia mimba watu wasiojulikana wanatia mimba afu hawajulikani. Hoya mzee, da, si mchezo. Kusema kweli lile jambo lilikuwa limemgusa hata mjomba wake na Xiaomi. Akalia pale kidogo kwa ajili ya disappointment. Unajua tena mjomba ni mama. Sasa baadaye bwana San akaamua kufanya maamuzi magumu kwamba mimi ndiye nitakayempeleka shuleni. Sasa kwa sheria za kule kwao, familia inayoishi na mtoto ambaye anatakiwa kwenda shuleni lazima iwe ni married couple, yani ndoa, yani mtoto atoke kwenye ndoa, yani baba na mama ndo aende shule, unless otherwise mzazi mmoja amefariki. Lakini kama wewe ni muuni tu, huna mke, huwezi ukapeleka mtoto shuleni. Lakini pia walitakiwa kuwa kama wazazi wake, awe amezaliwa na hao wazazi wake au wamemfanyia adoption. Sasa kwa sababu Sani yuko single, hawezi kuadopt mtoto pia kwa sheria za nchi yao, kwamba ukiwa single hauruhusiwi kuadopt mtoto peke yako, lazima umue pair, yani mke na mume. Sasa bwana Sana kama amefikiria sana, akaamua kwenda kwa yule rafiki yake yule mwanamke nyumbani kwake bwana. Na rafiki yake akiwa amekaa akashangaa kusikia harufu ya perfume bwana kutoka kwa kijana wetu San. Na San akainuka na kwenda kukaa karibu na huyu mwanamke bwana. Akanajiuliza, huyu jamaa kapatwa na nini leo? Sijawahi kumsikia akinukia perfume, na kwa nini ameamua kuja kukaa karibu na mimi? Lakini muda mfupi baadaye rafiki yake yule miwani akawa ametoka bafuni bwana. Na hawa wawili muda huo wakaamua kuongea ukweli bwana. Kumbe kipindi chote hicho walikuwa wameshaoana kwa siri na hawajawahi kumwambia San. So San alikuwa hajui kwamba hawa ni mtu na mkewe bwana. Kumbe wameoana wapuzi. Kumbe San alitaka kujiweka kwenye mke wa rafiki yake. Sasa Tunaona bwana San akaamua kucheka kwanza pale. Lakini pia akawa amefurahi kwa sababu hawa marafiki zake ndio watakaofanyika kuwa wazazi wa huyu binti. Inabidi wamadapt huyu mtoto ili waweze kumsaidia sasa aendelee na shule bwana. Sasa walipokuwa shuleni, Xiaomi hakutaka kuingia shule bwana. Akawa anagombana, ameshikilia nguzo pale, hataki kuachilia, hataki kuingia darasani. Lakini bwana San akawa amekabeba bwana kwa nguvu na kukakimbiza huko ndani darasani, shuleni sijui huko. Na akawa amemwacha kule ndani. Na jamaa baada ya kumwacha Xiaomi shuleni pale, akachukua saa ya Xiaomi na kuipeleka kwa fundi kuirekebisha. Baadaye jioni, baada ya binti kutoka shuleni, bwana San akatoa ile smartwatch yake na kumkabidhi binti bwana. Kusema kweli, Xiaomi alifurahi bwana kuona saa yake imetengenezwa tayari. Lakini ghafla akapata huzuni bwana na kuuliza kwamba San, voice note ambayo bibi yangu alinitumia itakuwepo humu bado kwenye saa yangu? Kwa sababu binti alimrekodi bibi yake na zingine alikuwa anatumiwa na bibi yake. Sasa ilikuwa ni kitu ambacho kinamsaidia yeye kumkumbuka bibi yake bwana. Lakini bwana San akamwambia kwamba pole sana, kila kitu kimefutwa humo kwa sababu ilitengenezwa upya na software mpya. Bibi yako yupo pamoja na wewe milele, lakini mimi nitakuwa mbadala wa bibi yako, wala hata usiogope. Kabinti kakaa angalau kameleta sura ya tabasamu bwana. Lakini bwana, baadaye tunaona ex girlfriend wa jamaa wa San akawa amefika pale na akamwambia kwamba mume wake yule ambaye alimletea kadi bwana San amefariki, amepata ajali na amefariki bwana, na mwili wake ulikuwa umevunjika vunjika kweli kweli. Na binti akawa amekuja hapo kwa ajili ya kuomba msaada kutoka kwa bwana San. Kumbuka San ni mtu wa maiti maiti, ndo madili yake. Lakini San akakataa kata kata pale. Sasa baadaye tunamuona Xiaomi akiwa amemvuta bwana San, amemshika shati na kwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye park. Na walipokuwa kule, baba yake na San alikuwa anacheza bwana na mwana wake wengine. Na muda huo sasa binti akamwambia, sikiliza San, mchukue baba yako mkaongee. Mzee alikuwa bize, mwanangu ameshikilia goma bwana. Ikabidi watoke waende kukaa kwenye bench na kuanza kuongea sasa. Kwanza bwana San akamuomba msamaha baba yake. Akasema, baba, ninakuhitaji sana kwenye hii biashara. Bila wewe hii biashara yangu mimi haiendi kokote, kwa sababu wewe ndio una experience mzee, tafadhali. Finally tunamuona baba yake na San anakubaliana na mwanae bwana. Sasa mzee baada ya kukubali, tunaona mzee San pamoja na Miwani wakawa wametoka na kwenda kuchukua ule mwili wa ex wa bwana San, yani mume wa ex wa bwana San ambao ulikuwa umeharibika kweli kweli bwana. Sasa baada ya kuona ule mwili ulikuwa umeharibika kweli kweli, bwana San hadi kichefuchefu kikamkamata, akaanza kutaka kutapika. Baba yake akamwambia, tulia bwana wewe, mimi naamini utafanya vizuri kabisa. Na kazi walikuwa kuifanya pale ni kuuweka ule mwili sawa, yani kila kiungo kirudishwe sehemu yake. Yani unajua mtu aliyepata ajali ameharibika haribika ovyo ovyo. Sasa ikabidi unakusanya pumbu unaziweka pamoja, unakusanya tako unaliweka, yani unasogeza kila kitu mzee. Sehemu zingine hadi mavi yamechafua eneo la nanili. Oya, tukifa tunakosa thamani nyie. Mungu tu atusaidie. Sasa muda huo bwana San akawa amefanikiwa na kumaliza kuweka sawa ule mwili. Baba yake akamwambia, umeona sasa umemaliza. Na ex wake akawa amekuja pale na kumshukuru kweli kweli. Lakini ghafla bwana tunaona baba yake na San akawa ameanguka pale chini. Dada yake San akawa amekuja akiwa amekasirika vibaya mno, huku akimfokea San sana. Kwa nini anamfokea? Anamwambia San amempa baba yao pombe mpaka baba yao akazimia bwana. Jamani, kabla hatujaendelea na filamu hii, tafadhali watazamaji wangu ninaowapenda kweli kweli, naomba msubscribe kwenye channel yetu. Lakini ukisubscribe unatupa sisi nguvu, yani mimi pamoja na timu yangu mnatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi hii ya kuwaletea movie ninyi kwa ubora zaidi na nguvu zaidi, kwa sababu 80% ya mnaoangalia filamu zetu bro hamja subscribe. Can you imagine? Haya, msubscribe sasa. Haya, tuendelee na filamu yetu. Sasa baada ya maneno ya dada yake pale, bwana San akawa amejua nini kilichotokea. Akatoka na kumfuata baba yake kumuomba, baba tafadhali naomba nitoke mara moja hapa. San akatoka pale na spidi kweli kweli, akikimbia kwenda shuleni kwa Xiaomi bwana. Inaonekana yamkini binti alifanya jambo pale. Sasa muda huo mzee akiwa amelala kitandani pale, baba yake na San, na alivyomuona San ameondoka, akawa amefurahi kusema kweli mzee kwa siri, akawa amefurahi kwamba angalau sasa kijana wake, mtoto wake ameanza kujali.
Unajua Oya, kumbe bwana San alikimbilia shuleni sio kwa sababu alizani kwamba Xiaomi ndiye aliyempa nani baba yake pombe, lakini kumbe kulikuwa kuna event bwana. Xiaomi alikuwa ana perform pamoja na yule rafiki yake yule kijana wa kiume wa jirani pale. Walikuwa wana perform pamoja pale bwana. Walikuwa wanafanya drama pale, yani na hiyo drama ilikuwa kwamba mama yake na huyu kijana alikuwa amefariki. Mama yake baada ya kugundua kwamba hiyo drama ni kwamba yeye amefariki, akaamua kwenda kumchomoa mtoto wake pale stejini haraka. Lakini upande wa pili wale marafiki zake wawili na bwana San, miwani, yani wale mtu na mkewe sasa, walikuwa wanakemewa pale na nani? Na teacher bwana, yani mwalimu wake Xiaomi. Muda huo teacher akatoa painting ya huyu binti na kuwaonyesha pale, na hii painting ilikuwa inaonyesha mambo ya misiba misiba tu, na hilo jambo lilikuwa limemtisha sana mwalimu, kwa sababu inakuwaje binti anaanza kuchora picha za majeneza na nini kwenye zile kazi zao za shuleni. Sasa wameambia choreni picha, binti kachora picha ya majeneza na misiba na mambo ya vifo vifo hayo. Oya, teacher kaogopa bro. Na muda huo San akamfuata Xiaomi ambaye alikuwa amekaa kimya tu pale, akamemchukua na kuondoka naye pale bwana. Jamaa akametoka na kwenda hospitalini tena kumuona baba yake. Sasa baadaye tunamuona amerudi nyumbani kwake na akamemuona Xiaomi akiwa anasoma nyumbani, amekaa mezani anasoma. Ni mtoto anapenda sana kusoma, na kibaya zaidi ni kwamba umeme ulikuwa umekatika, na muda huo dogo alikuwa anatumia tu ile taa ya mezani ile kwa ajili ya kusoma yani. Angekuwa mwingine si anaenda kulala hapo, anasema umeme umekatika, mimi siwezi kusoma tena. Lakini binti amekaa zake mezani anapiga kitabu. Muda huo bwana San akawa amewasha taa za mle ndani na umeme ulikuwa umerudi sasa. Sasa binti alivyoona vile akawa amefurahi kweli na kumfurahia bwana San. Siku zikawa zimeenda kweli kweli, na bwana San akawa ameendelea na kazi zake zile zile za funeral services, yani mambo ya misiba misiba, vifo na vitu kama hivi bwana. Lakini pia Xiaomi naye kama kawaida akawa anaenda zake shuleni hapa na pale, yani siku chache wakawa wanaenda wanacheza pamoja, wanaenda bichi. Jamaa akawa kama ndo baba tayari, unajua ubaba ukaanza kumuingia mshikaji bwana. Na wakiwa wanacheza bwana San akaanza hata kufurahi yeye na yeye pia kujisikia raha kidogo. Tunamuona baadaye akawa ameenda kufanya recording ya sauti za bibi yake nani? Bibi yake Xiaomi bwana. Akawa ameenda kwa jamaa mmoja hivi IT. IT akawa amemsaidia kupata sauti za bibi yake Xiaomi bwana, na akawa amezirekodi na kuziweka kwenye nini? Kwenye flash. Sasa siku ile Xiaomi alivyorudi kutoka shuleni akawa surprised kweli bwana na bwana San. Nyumba yao ilikuwa imebadilika, imepambwa kweli kweli. Na hapo sasa ndo tunagundua kwamba kumbe ilikuwa ni birthday ya binti yetu mpendwa sana Xiaomi. Na ile nyumba bro ilikuwa imepambwa maputo manini na vitu kama hivyo. Imagine bwana San ameshabadilika. Unajua bro, watoto wanaweza kukubadilisha kabisa maisha yako. Kama ulikuwa mtu fulani hivi wa ovyo, ukipata mtoto tu mzee unaweza ukabadilika chapu. Sasa muda huo binti akiwa yuko overwhelmed, yani ana furaha kweli kweli iliyopitiliza, bwana San alikuwa ameficha kitu kwa nyuma bwana. Na baadaye akatoa mdoli fulani hivi na kumwambia hii ni zawadi ya kumkumbuka bibi yako. Oya, Xiaomi akaanza kutokwa na machozi ya furaha, machozi kweli kweli yani. Sikia vile bwana, na kumuona bwana San anajali kiasi kile. Baadaye akamwambia haya, ubinye huo mkia bwana. Binti alivyoubinya ule mkia akasikia sauti za bibi yake bwana. Oya, binti akaendelea kulia kwa furaha zaidi na zaidi. Na muda huo pia bwana San na yeye kichozi fulani hivi kikaanza kumtoka baada ya kumuona binti. Na binti akamlukia na kumkumbatia bwana, huku machozi yake na yeye San yakiwa yamejaa machozi. Sasa siku moja bwana San akawa amempeleka Xiaomi shuleni. Akiwa anatoka shuleni tu akakutana na mjomba wake na Xiaomi, na ule mjomba mtu alikuwa na mwanamke mwingine ambaye sio mke wake, na mjomba akamwambia, samahani bwana San, huyu mwanamke unayemuona hapa ni mama yake na Xiaomi. Oh yeah bro. Ooh, I didn't see this coming. Oh yeah, sikuiona kabisa kama itakuwa hivi mzee. Can you imagine? Bwana San na yeye kama mimi yani hakuamini hata kidogo kwamba lile jambo ni la kweli. Akasema hebu acheni uongo bwana. Lakini mjomba alionekana kwamba hilo jambo limemchosha kweli kweli, na alionekana pia amekasirika huyo mjomba. Akageuka na kuanza kuondoka muda huo. Sasa huyu mwanamke akawa amemshika San pale na kumwambia, San, mimi ndiye mama yake na Xiaomi. Nataka kumuona binti yangu tafadhali. Akamwambia kwamba nilikuwa nje za nchi, na huko nchi za nje ambako nilikuwepo nilikuwa nimefungwa jela kwa muda mrefu sana, na hakuna familia yangu au mtu yoyote kwenye familia yangu alikuwa anaweza kuwasiliana na mimi, na ndio maana walijua mimi nimefariki. Na huyu mwanamke akawa ameeleza details kibao kuhusu Xiaomi. Xiaomi alizaliwa wapi na nini na vitu kibao yani. Lakini bwana San hakutaka kumsikiliza hata kidogo, akamwacha yule mwanamke na kuamua kuondoka pale. Sasa usiku ule Tunamwona Bwana San ameshakuwa baba kabisa, na muda huo Bwana San akawa anamtengeneza Xiaomi nywele zake. Unajua kama baba mwingine, unajua baba kwa mtoto wa kike anakuwa close kinoma yani. Anamtengeneza nywele zake bwana. Akamuuliza, hivi unajua chochote kuhusu mama yako? Na Xiaomi hakuongea mambo mengi, akamwambia mimi sijawahi kuwa na mama. Na baada ya pale Xiaomi akatoka na kwenda kitandani kulala. Sasa binti baada ya kulala usiku ule, yule mwanamke ambaye anasema yeye ni mama yake na Xiaomi akawa amerudi tena, amekuja nyumbani kwa bwana nani? Kwa bwana San bwana. San akawa ametoka nje huko akivuta zake sigara, anaongea na mwanamke. Akamwambia, sikiliza we dada, mimi siwezi kufanya maamuzi yoyote kwa sasa kwa sababu marafiki zangu wawili na wenyewe wanashiriki 100% kumtekea ubinti, na wao ndio kama wazazi waliomwadopti. Mimi nimemchukua na ninaishi naye, lakini wao walinisaidia kumwadopti ili mtoto aende akasome. Akamwambia kwamba naomba utupe siku 3, mimi na wenzangu tutakaa chini na kuliongea hili jambo na kulidiscuss in details. Baada ya siku 3 tutajua nini kitakachoendelea bwana. Sasa siku hizo 3 Bwana San akaamua kuzitumia vizuri, kutumia muda huo wote akispend time na nani? Na Xiaomi bwana, kwa sababu sio mtoto wake Xiaomi, hawezi kumng'ang'ania. Na wakawa wanapika chakula kizuri kweli, wanakula pamoja siku zote hizo. Siku hiyo wakiwa wanapata chakula cha pamoja wote pamoja na marafiki zake wale wawili, marafiki zake walionekana wakiwa na furaha sana, lakini Bwana San yeye alionekana hana furaha. Baadaye tunamuona Xiaomi akaamua kumuuliza San directly pale pale, akamwambia kwa nini wewe hauna furaha? Unaonekana una huzuni. Bwana San akaamua kubadilisha sura yake haraka na kusema hamna kitu, kila kitu kiko sawa, na akaamua kujibadilisha kwanza kutengeneza furaha za uongo na ukweli, ili tu asije akamuonyesha binti kwamba yeye ana huzuni, na binti akajua, akawa na wasiwasi bwana. Lakini sasa akati anaendelea kuongea pale, Xiaomi akasema kwamba San, kesho shuleni kutakuwa na kikao cha wazazi, wazazi wanatakiwa kuja shuleni kesho. Sasa wote watatu hao bwana wakasema tunakuja wote sisi watatu. Lakini sasa Xiaomi akasema kwamba hapana, ni mtu mmoja tu anayeruhusiwa kuja kwenye hicho kikao cha wazazi shuleni kesho. Basi ikabidi Bwana Sani tu yeye ndo aende shuleni. Sasa wakiwa shuleni kukawa kuna mashindano ya wazazi wakiwa wamewabeba watoto wao mgongoni, alafu wanakimbia wanatambaa kwa spidi, nani atakayeshinda? Oya, Bwana Sana akakimbia kinoma mwanangu, papa papa papa, akashinda bwana. Na baadaye pia kulikuwa kuna kuperform, kucheza, kudance. Yani kiufupi ilikuwa ni bonge la mzuka pale shuleni. Yani ni mzuka, mzuka, mzuka wa maana kinoma. Sasa muda huu wazazi walikuwa wanakaa na kuangalia watoto wao. Xiaomi akawa ametoa mchoro, na ule mchoro alikuwa amemchora Bwana San. Sasa naomba mniambie kama amempatia au amemboronga na kumkabidhi Bwana San. Na Xiaomi muda ule akamshukuru San kweli kweli na kumwambia Bwana San, ninakushukuru sana San, umekuwa zaidi ya mzazi wangu. Na sasa sina hofu tena ya kumpoteza bibi yangu kama ambavyo mwanzoni nilikuwa ninaogopa, nina huzuni, lakini wewe umeniondolea hiyo huzuni yote. Na sasa nina baba na wewe ndiwe baba yangu. Sasa usiku kama kawaida, Bwana San akiwa anamtengeneza nywele anamfungafunga pale, lakini akamuuliza binti kwamba naomba uniambie baba yako yuko wapi na unipe details, address pamoja na namba yake ya simu ya baba yako. Lakini inaonekana Xiaomi hakujibu yale maswali yote vizuri yanavyotakiwa. Sasa sijui binti alikuwa anaficha kitu, alikuwa hataki kwamba San amjue baba yake au vipi. Baadaye tunaona binti akasema, bwana mimi nataka kulala na usingizi kweli, siwezi hata kuongea. Basi binti akatoka na kwenda kulala bwana. Muda mfupi baadaye mvua ikaanza kumwagika pale. Wakati mvua inanyesha, tunamuona mama yake mzazi wa Xiaomi akiwa amekuja na taxi pale. Wakawa wamembeba Xiaomi na kumuingiza ndani ya taxi. San pia akatoa vitu vya Xiaomi na kumkabidhi mama yake na kumwambia, tafadhali naomba umtunze huyu mtoto, tafadhali naomba umtunze huyu mtoto vizuri. Na Bwana San alikuwa anamjua Xiaomi kiasi kwamba akawa anamwambia mama yake staili za mtoto kulala, anatakiwa mlazaje, kwa sababu ameshamfahamu vizuri, anamwambia anatakiwa mlaze kwa staili hii ndo analala vizuri, haumii. Yani jamaa ameshakuwa baba, yani zaidi ya ubaba. Na ilikuwa ni siku ya huzuni sana kuona mtoto wake aliyempenda kweli kweli sasa anaondoka. Na oya, San alikuwa very protective. Hadi akamwambia, oya, nikisikia unamzingua huyu mtoto Nitakufuata kokote uliko. Sasa ghafla bwana, muda huo akawa anabishana, yani San pamoja na mama yake Xiaomi, na hilo jambo likawa limepelekea Xiaomi kuamka bwana pale alipokuwa amelala bwana, na akawa amemuita bwana San baba, yani bwana San akawa ameitwa baba na Xiaomi bwana. Sasa binti ile ameamka tu na kuita baba, dereva akawasha chuma na kuanza kuondoka bwana. San naye kusema kweli hakutaka kumuona binti aondoke mzee, kwa sababu binti naye alikuwa hataki kuondoka sana. Akaanza kuikimbizia ile taxi bwana. Kusema kweli alikuwa hana nguvu ya kuweza kuikimbiza ile gari bwana. Baadaye tunamuona bwana San kama amesimama kwenye mvua inayonyesha kwelikweli, akiwa anaiangalia taxi kwa mbali inaondoka bwana. Siku inayofuata tunamuona bwana San akiwa amelala huku marafiki zake wakimsema na kumind kwa nini ameruhusu Xiao aondoke. Kumbe alikuwa hajaongea nao kuwaambia kwamba binti anaondoka. Muda mfupi baadaye akawa amepigiwa simu kwamba baba yake amefariki. Yaani yule mzee wake amedanja bro. Oya, San akalia kweli kweli. Oya, jamaa alikuwa amechanganyikiwa sana bwana. Imagine amempoteza baba yake ambaye ndo kwanza wameanza kutengeneza urafiki sasa hivi. Lakini pia amempoteza Xiaomi ambaye alikuwa ni kama mtoto wake na furaha yake. Jamaa hajawahi kuwa na furaha maisha yake yote, lakini leo amekuja huyu mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa watu kabisa. Amekuja kimazingira ambayo ya ajabu na amekuwa rafiki yake, amekuwa kama mtoto wake. Baadaye tunaona Sana akaamua kutekea mwili wa baba yake yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa ni fundi wa kudili na miili. Akamwandaa, wakaenda wakauchoma, akachukua majivu. Dada yake alikuwa anataka majivu yale wayazike au wakayamwage sijui sehemu, lakini Sam akagoma, akasema baba yangu alikataza hili jambo. Wakawa wanabishana na dada yake, akachukua majivu na kukimbia nayo bwana, na marafiki zake wakawa wamemsaidia kusepa na majivu ya baba yake bwana. Lakini kumbe bwana, baba yake na San alikuwa anataka wayachukue yale majivu yake wayachome na zile fireworks ili ziende zikabutuke angani. Mzee alikuwa muuni sana ise. Sasa akawa ameangalia zile nanilii, akamkumbuka baba yake na kwamba baba yake alikuwa hataki kabisa mazishi ambayo yangekuwa ya gharama kubwa, kwa sababu ukichukua yale majivu ukaenda kuyahifadhi au kuyazika ni gharama kwelikweli. Sasa akiwa kwenye gari anaondoka kurudi nyumbani kwake, bwana Sana akawa amepokea simu bwana kwamba Xiaomi amepotea, hajulikani aliko, na jamaa ikabidi aanze kumtafuta sasa. Usiku wote ule akawa anamtafuta mpaka usiku wa manane. Akiwa anarudi nyumbani kwake sasa ili akapumzike baada ya muda mrefu wa kumtafuta Xiaomi, akasikia makelele ya Xiaomi kutoka mbali bwana. Ile kugeuka akawa amemuona binti yake bwana. Da! Oya. Sasa bwana San akaanza kumfokea, kwa nini umetoroka? Kwa nini umepotea? Lakini binti akasema, baba, siwezi kupotea mimi kwa sababu ninajua address ya baba yangu, ninajua namba yake ya simu pia. Sasa San akaamua kupunguza hasira tena kabisa na akamkumbatia pale na kumfuta machozi binti yetu vizuri kabisa. Lakini siku chache baadaye tunaona marafiki zake na San, Miwani pamoja na yule dem bwana, wakawa wanafunga harusi bwana, bonge la sherehe mzee. Na siku hiyo hiyo bwana, mama yake Xiaomi akaamua ku give up tu, akameleta mizigo yote ya Xiaomi na kumkabidhi bwana Sani na kumwambia, bwana, chukua mtoto wako, mimi kanishinda. Bwana Sani akawa amechukua ile mizigo na kuipokea, lakini akamwambia mama yake na Xiaomi kwamba tafadhali naomba uje ujoin biashara yangu, uje ujiunge na mimi kwenye hii biashara ili uweze kukaa na mtoto wako muda wote. Mama yake Xiaomi bwana akawa amekubali bwana. Oya, patamu eh? Sasa movie inaisha ikiwaonyesha wote watano, yani marafiki zake bwana San, Xiaomi pamoja na mama yake wakiwa wamekaa nje wakiziangalia nyota. Kumbuka kwamba Xiaomi alikuwa anapenda sana kuziangalia nyota kwa sababu zilimkumbusha kuhusu bibi yake. Oya, asante sana kwa kuangalia filamu zetu, na kama umefika mpaka hapa mwisho, oi, ninakupenda ile kinoma noma mshikaji wangu, au vipi? Na wewe kama unanipenda unanikubali, basi andika hapo chini kwenye comment, ninakupenda kinoma noma, au vipi? Lakini kumbuka jambo moja, naomba usubscribe kwenye channel hii, lakini pia ninakuomba ulike video hii. Oya, nakupenda kinoma noma.